Mstahiki Meya, acheni utaratibu wa kugombana gombana. Na bahati nzuri mimi ni mjumbe wa kamati kuu. Kama madiwani mtaendelea na utaratibu wa kugombana gombana, makundi makundi. Mlezi wa mkoa ni nani, Mheshimiwa Mwenyekiti hapa? Nitaiangalia ile taarifa ya mlezi. Acheni utaratibu wa kugombana gombana. Tuna kamati za kila sekta, shughulikieni na mambo ya wananchi. Na hii tabia ya madiwani kugombana gombana kila wakati, makundi makundi, chaguzi, kiu ya vyeo. Na kwa sababu sasa hivi hili jambo la TAMISEMI liko kwangu na mpaka na halmashauri zetu hizi. Mheshimiwa Waziri, nilishaelekeza tafuteni ile sheria inayoongelea kila siku tutachagua makamu mwenyekiti, tunaifuta na yenyewe. Watu wakae wa concentrate na shida na kero za watu, sio kila mwaka tunawaza kugawana vyeo, kugombea, tunagawana halmashauri. Tumefanya halmashauri ni ukumbi wa uchaguzi. Nitaifuta na yenyewe hiyo. Mwelekeze katibu mkuu, andaeni hiyo sheria hiyo ifutwe. Tunatengeneza makundi kwenye halmashauri, watu hawahangaiki na migogoro ya ardhi, hawahangaiki wa mama wajane wananyang'anywa maeneo. Tuna kamati za maendeleo ya jamii, ninyi mnawaza vyeo tu. Kaeni. Andikeni kwa mwanasheria mkuu, bunge linalofuata apeleke marekebisho ya sheria kuondoa mambo ya kila siku watu wanawaza vyeo, wanagawana wataalamu wa halmashauri, kila mtu anawaza kuandaa mwenyekiti wa kamati, makamu mwenyekiti. Muundo wa uongozi wa nchi yetu tumeupeleka mpaka ngazi aliko mwananchi. Hizi kero zinakaaje mpaka aje rais, aje makamu wa rais, aje waziri mkuu? Hawa viongozi ambao tuko nao kila siku na ziara mnafanya kitu gani? Niliambiwa hata Mheshimiwa Mkurugenzi, niliambiwa hata mfuko wa jimbo haujaundwa hapa. Mnalumbana nani wawe wajumbe. Mheshimiwa Waziri, sheria inasemaje? Nani anaunda mfuko wa jimbo?
Kamati zote kwenye halmashauri zetu, mara anapopatikana mwenyekiti wa halmashauri au mwenyekiti wa manispaa au jiji, yeye anakuwa na jukumu la kuunda kamati hizi akishauriwa na mkurugenzi. Lakini linapokuja swala la kamati ya mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, haiwezi kamati hii kuundwa bila kumshirikisha Mheshimiwa mbunge, maana ndio mwenyekiti wa kamati hii.
Haya, mkurugenzi, mwacheni mbunge, kama mna maoni yenu mpeni ushauri, atakachopitisha ndio hicho. Waziri, waandikie wakurugenzi wote watambue hilo. Na nimeelekeza fedha zote za miradi ya maendeleo zinapofika katika maeneo yenu. Rasi uko wapi? Rasi, nimeelekeza fedha zote za maendeleo zinapofika katika mkoa, sio siri. Mkuu wa mkoa ajue, zinapokwenda kwenye wilaya, wakuu wa wilaya wajue, na ofisi za wabunge zijue, na madiwani wajue, sio siri. Hii fanya fedha ni siri, ndio watu wanalipana posho fedha za mradi wa maendeleo. Yenu ninyi hapa, kazi yenu nimeiona iko vizuri. Nasema ya jumla ambayo tunatakiwa kuyarekebisha. Ninyi mmesimamia vizuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jengo nimeliona, miradi niliyopitia nimeona, nimeridhika nayo. Mmefanya vizuri. Mmefanya vizuri.